Na sympathy, kuwa na sympathy at least. Gachagua pia ni mtoto wa mtu. Gachagua pia alipigiwa kura, unaona, kura ya president ikipigwa, kura ya deputy pia inapigwanga. So huyu ni mtu mwenye alichaguliwa na wananchi. So Gachagua pia apewe heshima yake na nafasi yake, amalize kazi yake.
Aende anaenda kwa baa.
Gachagua should finish his mandate. The promises of the agreement that he put between him and wananchi. So stop manipulating Gachagua. Unasikia? Stop threatening Gachagua. Gachagua pia apewe heshima.
Gachagua alituangusha. Anaenda kwa baa kudance na dem.
Hata kama Gachagua alituangusha, tumpe tu time yake, amalize nafasi yake, atoke waende nyumbani. Unaona? Kwa sababu hata hii nini yenye imefanyikwa, hii mabadiliko yenye imefanywa saa hii, nothing has changed to us. Yeah. Munataka kuimpeach Gachagua. Nyinyi wenyewe munafanya nini? Nyinyi wenyewe ni nini mshatusaidia nayo? Munataka kumtoa. So kama mnatoa Gachagua muende wote. Na hii ndio maana nasema hivi mimi kama Oria. William Samoei Ruto, nasikia watu wakisema eti 2027 itakuwa walkover. My friend, Raila Amolo Odinga ni mjanja. Ameleta watu wake kwa mguu ya William Samoei Ruto ili watu wake wajue siri ya William Samoei Ruto. Wakishajua siri ya Samoei Ruto, wakishajua venye Ruto anaibanga kura, hiyo trick tutatumia kuiba kura, Ruto pia aende nyumbani.
Raila hana hii akili wewe.
Ruto pia aende nyumbani. Hiyo ndio akili.
Haya, hiyo hana hiyo.
Unaona, hiyo ndio akili yenye iko sahi. Na ninasema hivi nikimalizia, sisi kama wananchi, sisi kama mayouth, tulitusi sana wakina Jalas na wale wenye walitoka wakaenda ODM. Unasikia? Lakini saa
Tuongee kidogo kidogo, siongee wote.
hii baba wamekaribisha baba kwa ODM, kwa UDA. Unaona? Mulikuwa mnakashifu wakina Jalas eti kwa nini wameenda huko UDA?
Walienda mapema kama tunasema.
Yes. Kwenda mapema,
Sasa wayuko wanaenda.
walikuwa na akili. Walijua Raila atawafuata.
Hawakuuliza Raila kwa nini?
So baba amepata kama huko already mchele pilau imepikwa. Wamekaribisha baba vizuri. Kwa hiyo mimi nasema hivi, msiongeange my friend, wachane tu tafadhali. Msiongeange kama mjui chenye mnasema. Hii government Baba Amolo Odinga ameingia kutengeneza. Hii government Raila Amolo Odinga akona maono. Unaona? Akona maono.
Ah, unajua unaongea vizuri tena unaharibu unatengeneza.
Raila Amolo Odinga ndio president sahi. Raila Amolo Odinga ndio president. Unasikia? Unasikia? Na nikimalizia 2027 sisi kama wananchi tunasema hivi, majensis,
Siasa kuna wenyewe.
Awo.
Umekubali sasa kuna wenyewe.
majensis, umeona?
Awo
Majensis,
Mheshimiwa toka
Ticket.
tunajua mko na mpango yenu na mko na leader yenu. Na sasa hii sisi wananchi ndio tuko kwa opposition. Unajua tumechoka kukua kwa opposition sisi watu wa ODM kila mara, kila year. So sasa hii sisi mwenye tunaangalia nayo mbele ni babu. Unaona? Sasa hii huyo ndiye amebaki karibu na wananchi. Na 2027 tutasukumana na hao watu. Hii governmentship, hii presidentship haijaumbiwa watu wengine, watu jamii fulani. Ni jamii wote. Jamii wote wanafaa kuingia hapo. Pia wasikie usukari, ya wasikie asali.
Na wataki.
So sisi tunasema Babu Owino 2027 tutamsukuma, apende asipende, akuwe president.
Akwe wapi?
We 7 hours tulia bwana. We 7 hours.
Babu Owino atakuwa president wa hii nchi.
Tulia kwanza uongee.
Mupende msipende. Asanteni.
Asanteni. Hiyo ni kama mtu. Hiyo ni.